Tanzania tunataraji kuwa wenyeji wa mashindano ya CAF kwa maana ya Afrika kwa zoni yetu ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, kwa timu za sekondari. Timu ya Fountain Gate ambayo iko hapa makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma katikati ya Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kwa Tanzania, mashindano ambayo yalifanyika pale jijini Dar es Salaam, na timu hii kuweza kukata tiketi ya kwenda kuwa mwakilishi wa Tanzania katika michuano hii ya CAF kwa zoni ya CECAFA. Na Tanzania huenda sisi ndo tukawa wa hosti wa mashindano haya. Azam Media tumepata fursa ya kuja kutembea hapa makao makuu kuweza kuona maandalizi ya timu hii ya Fountain Gate ambayo inakwenda kutuwakilisha kwenye michuano hii ya CAF, ambapo mshindi wa michuano hii basi ndo atakwenda kutuwakilisha katika michuano ya Afrika, kwa maana ya kwamba basi timu ya Fountain Gate ndio itakwenda. Tunatamani kujua kwa wachezaji, lakini makocha wenyewe ni vipi wanaendelea kuziandaa timu hizi.
Tuna asilimia 75. Yale ambayo yanabakia ni kupata tu ratiba alafu tukamilishe hiyo 25 ambayo imebaki.
Nini ambacho mnakifanya kwa hivi sasa kwa muda mchache ambao umebakia?
Hapa ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwa sababu mambo mengi tumeyafanya uwanjani, tumeyafanya, lakini sasa inabaki ni kisaikolojia kuandaa ili waende wakafanye makuu kule.
Tunaona kwamba wachezaji the way ilivyo, kwa maana ni tofauti na watoto wa kiume, utayari wao uko vipi kuyapokea, kwa sababu hawajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa?
Yeah. Mpira wa kike hata wangekuwa wale seniors, mpira wa kike ni ule tunaita psychosocial, yani ni wa kisaikolojia wakati mwingi, ndio maana hawa tunawajenga kisaikolojia ili waende wakacheze hao mashindano ya kimataifa, na imekuwa ni vizuri, wameona Fountain Gate Princess wakicheza na ile timu ya Uganda, wameona ule ushindani, ila wameona ni kina dada kama wao. Kwa hivyo wakiwa wamejiandaa vizuri na sisi tukiandaa kama walimu itakuwa ni rahisi sana. Tutakuwa pale Arusha. Kuna mashindano ambayo yanaendelea Chipukizi Cup, na kuna timu kutoka Kenya, Uganda na yale mataifa mengine. Kwa hivyo hawa wataenda wacheze kule, na wakicheza pale wataona mashindano ya kimataifa yanakaa vipi. Kwa hivyo hatuna changamoto kubwa, wakicheza kule basi tutakuwa tumeachieve kitu kikubwa.
Niko na timu ya under 15, tuko katika maandalizi ya kwenda kujiandaa na mashindano ya CECAFA ambayo yanaanza mwezi Disemba. Nikiangalia kwa kikosi changu kiko tayari na tumeanza kuingia kambini kwa muda mrefu, na imani kwa mazoezi tuliyowapa na training zinazoendelea kufanyika tutaimarika vizuri na kuweza kufanya vizuri katika kuitangaza nchi yetu ya Tanzania na kuiletea tija taasisi yetu na shule yetu ya sekondari ya Fountain Gate. Sisi kutoka katika management yetu tunaamini wametuandaa vizuri. Tunaomba tu support kwa Watanzania na mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali zikazidi kujitokeza katika soka la wanawake, sababu siku zote mpira huwezi ukashangilia kwenye ligi kuu, lazima uanze kuiandaa timu toka chini ndio upate wachezaji kwenda ligi kuu na national team.
Ushindani unauonaje huko mnapoelekea, kwa sababu ni mashindano makubwa?
Kwa sisi tunaona hatuna ugeni, sababu kwa jinsi tulivyoandaa kikosi chetu tuna imani tutafanya vizuri na tutapambana kwa ajili ya nchi na tutapambana kwa ajili ya kuitangaza taasisi yetu kiujumla na shule yetu ya Fountain Gate Secondary School.
Serikali pamoja na TFF nini mnadhani wachangie kwa huu muda ili wote muwe kitu kimoja?
Serikali tunaomba wapate kutusapoti sisi katika sehemu mbalimbali, sababu tunaenda kwa ajili ya kuiwakilisha nchi. Wao ndo wataona nini sisi tumepungukiwa, kama ni vifaa kwa ajili ya kutuandalia nini, kutuandalia malazi, chochote kile waweze kutusaidia ili tuweze kufika malengo. Tuna imani na TFF nao waweze kuongeza mchango zaidi katika kupitia ili soka la kike, waweze kutusaidia tuweze kufika malengo.
Mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa CECAFA ambao utafanyika nchini Uganda. Walimu wetu wanatuandaa vizuri kuelekea hayo mashindano na tuko vizuri, sio kwenda tu kushiriki bali ni kushindana. Tunaamini tutaenda kupata ushindi huko tunakoenda na kuiwakilisha vyema Tanzania.
Kiukweli tumejiandaa vizuri, mazoezi tunafanya na pia tunawaahidi kwa kuwa yani huko tunapoenda kwenye hayo mashindano, tunaahidi tunaenda kuwakilisha vizuri, tutafanya vizuri, tutaondoka na ubingwa kuelekea ngazi nyingine ya mashindano. Ninachoiomba TFF na serikali kutuandalia vifaa ambavyo vinaenda kusaidia kule mbele, Yes, ni hivyo tu.
Kingine mbali na vifaa,
Kingine ushirikiano, waweze kutambua na sisi nini ambacho tunahitaji. Ndio.
Watanzania mnawaahidi nini katika hiyo michuano?
Tunawaahidi tukienda kule tutafanya kazi, tutaonesha tulicho nacho na pia tutarudi na ushindi na ubingwa wa kuelekea ngazi nyingine ya mashindano.
Kiukweli mazoezi tumeanza muda mrefu na tumejipanga na tumejiandaa kwenda kurudi na ushindi kwa kishindo kikubwa katika mashindano haya.
Mazoezi yanaendaje?
Mazoezi yapo vizuri, ona tunapata mazoezi mara mbili kwa siku na walimu na makocha wanajaribu kumaintain kwa sababu kuna wanafunzi na ambao wapo shule na wakati huo wanatakiwa wafanye mazoezi.
Nini mnatamani kufanyiwa kwa hivi sasa kipindi hiki ambacho mko kwenye maandalizi, ili baadaye mnasema kwamba tunataka labda kupata mechi za kirafiki za kimataifa au za hapa ndani, au kuna kitu chochote ambacho mnatamani kukipata zaidi ili muweze kufanya vizuri katika michuano ijayo, ili baadaye mseme mkasema kukuwa na kisingizio?
Kikubwa ni support zaidi ya serikali. Na tunaona serikali sasa hivi inajitahidi sana katika kuwekeza kwenye soka la wanawake. Hivyo tunaomba ni nguvu iwe zaidi ili hata kutokea na mechi za kirafiki Tanzania na taifa fulani ziwe ifike kipindi ziwe za kawaida. Lakini isionekane kama tunaenda kwenye mashindano makubwa, yani ifike stage ionekane ni tunaenda katika friend match. Tunatamani tupate mechi za kirafiki na mataifa mbalimbali, angalau kwa mwaka iwe mara tatu, mara mbili. Hivyo itatujengea confidence hata tukija kutoka nje inakuwa hali ya kawaida.
Mnachowaahidi wa Tanzania,
Tunachoahidi wa Tanzania ni kwamba tunapoenda kushiriki mashindano haya na ahidi tunarudi na ushindi na tutaenda kuiwakilisha Tanzania katika ngazi za juu zaidi.
That's better. Done. Keep it up. Okay, stop. Switch. Moja switch kule. So next.
Baada tu ya kukata tiketi ile, sisi tuliona kwamba hili jukumu sasa sio la kwetu, ni jukumu la taifa, na tunakwenda kama mwakilishi wa taifa.
taifa.
Nataka nikuhakikishie kwamba tumejiandaa vizuri. Moja, tumewaingiza kambini mabinti wale muda mrefu sasa. Tangu tumeshinda wakati ule tuliwapa likizo fupi, lakini tumewaingiza kambini, wameanza kutrain, kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya CECAFA. Vile vile tumeendelea kumtumia coach ambaye ni kocha wetu mkuu. Tuliwaambia kwamba ni kocha wa timu ya Harambee Stars ya Kenya, lakini anafundisha timu yetu ya Princess.
Okay.
Tukamshirikisha vile vile atusaidie kuongeza nguvu kwenye timu hii, kwa sababu tuna nia ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuiwakilisha vizuri taifa na kwenda kuwa mabingwa wa CECAFA ili kombe libaki nyumbani.
Kwenye timu hiyo. Naam. Kombe libaki nyumbani kama ambavyo tumeshaona kwa Simba kuwe nani Queens, ndio.
Kombe libaki nyumbani, lakini vile tukaenda kushiriki vile vile kwenye level ya CAF. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TFF vile vile, wameendelea kutupa ushirikiano wa karibu sana, na kupitia katibu mkuu wamesema wazi kama tuna shida ya technical support, kwa maana ya kwamba je, kuna tunahitaji kupata makocha zaidi, tunahitaji kupata support yoyote kutoka TFF kufanikisha hili, wameturuhusu kufanya hivyo, na sisi tumeendelea kwa tukishirikiana nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikisha lengo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka nikuhakikishie kwamba tumejiandaa vizuri, vijana wako sawa, na naamini tunaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania kwenye mashindano yanayokuja mwezi wa 12.
Kuna mechi zozote za kirafiki ambazo mnakwenda kuzicheza kwa maana ya kujipima haswa?
Ta kwanza nikwambie kuna mashindano yetu yanaitwa Gates International Soccer Tournament ambayo inashirikisha nchi kutoka nchi mbalimbali. Mabinti hawa tuliwaingiza nao wapate test, wakashiriki kwenye yale mashindano na wakapata mechi kama 4. Walipoteza, lakini wamejifunza kitu kwa sababu wanacheza na dada zao ambao wako senior. Tulikuwa na timu kutoka Kongo na wao walikuwepo. Kwa hiyo walipata mechi zile, lakini unajua kuna changamoto ya kuwa na timu nyingi za wanawake. Wamekuwa wakicheza friendly match na timu yetu ya under 15 ya wanaume na under 13 ya wanaume, ya vijana wa kiume hapa shuleni. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza mara kwa mara na kuweza kupata friendly match, na naamini wako vizuri kwa ajili ya kulitetea taifa mwezi wa 12.
Kwa sababu wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, hauoni kama mkurugenzi kuna umuhimu wa kupata walau mechi moja au mbili ambazo ni tafu, pengine kutoka kwenye ukanda wetu wa CECAFA au hata kutoka nje kwa ajili ya experience zaidi?
Naam. Timu nadadhani hilo ni wazo zuri, wazo zuri sana. Na sisi tunalichukua kwa ajili ya kuangalia kuona jinsi gani tunavyoweza kupata Timu ya jirani. Timing tu ni mbaya kwa sababu unajua vijana wengi wa under 15 hao wako shuleni. Kwa hiyo sehemu hata ukanda huu watu wengi wako shuleni. Kwa hiyo kusafiri sehemu mbali wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini sasa tunakwenda kwenye likizo, naamini tunaweza kupata mechi moja mbili kabla ya kwenda kwenye mashindano yenyewe.
Hayo ni kwa upande wa wenyewe wahusika Fountain Gate, kwa maana ya mkurugenzi Japhet Makau, lakini pamoja na wenyewe wachezaji ambao watakuwa ndio wanakwenda kuliwakilisha taifa. Lakini vipi kwa upande wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pamoja na serikali, wao wanashirikiana vipi na Fountain Gate kuhakikisha kwamba basi wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu ushindi utakaopatikana kwa timu hii ya Fountain Gate au utakuwa ni wa Fountain Gate bali utakuwa ni wa Tanzania, na hapo tutakuwa tunazidi kupeperusha vyema ile Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sisi kama shirikisho tumeyapokea vizuri mashindano haya na yanazidi kutupa nguvu na naamini yanatujenga zaidi kwenye mpira barani Afrika. Jinsi CAF wanavyoangalia angalia Tanzania mara kwa mara ni ushahidi tosha kwamba wameona kuna kitu hapa kinafanyika, kuna hazina hapa, na kwa hiyo sisi hatuko tayari kupoteza fursa hizo. Tutajitahidi kwa nguvu, maarifa na uwezo wetu wote kuhakikisha kila kinacholetwa hapa na CAF au FIFA tunakitendea haki. Kwa mfano, tumezungumza na FIFA wakatupa vituo hivi, senta ya Tanga na senta ya Kigamboni. Kwa kusema kweli, hatukulala, hatukupepesa macho, hatukusinzia. Sponsorship hii tumeitendea haki. Wametuletea mkutano mkuu hapa wa CAF. FIFA wenyewe wameappreciate. Na leo hii tumefurahishwa kusikia mashindano haya ya maskuli barani Afrika, kanda yetu ya CECAFA yamehamishwa kutoka Kampala kuja Dar es Salaam. Imetufurahisha na tunajiandaa kuperform vizuri.
TFF mnashirikianaje? Kwa maana ni mashindano ya sekondari, lakini kumbuke kwamba tunakwenda kuliwakilisha, unakwenda kuwakilisha nchi na ninyi ndio wenye mpira wenu. Mna ushirikiano gani na Fountain Gate kuhakikisha kwamba wanashiriki mashindano haya na si kushiriki bali kombe linabaki hapa hapa nchini?
Kwenye mazingira haya Fountain Gate na Benjamin Mkapa ni washirika wetu. Benjamin Mkapa wanawakilisha mpira wa wanaume na Fountain Gate wanawakilisha, ni mabingwa kwenye mpira wa wanawake. Ni washirika wetu, tutawapa au tunawapa ushirikiano wa kutosha kama vile ambavyo serikali imeonyesha kutupa ushirikiano wa kutosha. Juzi juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi Bwana Ali Mayai, ni jambo yeye amelijua vizuri mapema zaidi kuliko hata sisi. Kwa hizi ni dalili nzuri sana za ushirikiano wa kutosha katika jambo hili la mashindano ya CECAFA ya maskuli kanda hii ya CECAFA.
Neno lako kwa Watanzania, Fountain Gate inaliwakilisha taifa letu.
Neno langu kwa Watanzania, shule hizi zinawakilisha Tanzania. Watanzania wote wayapokee mashindano haya kama tulivyopokea sisi TFF, kama walivyoyapokea Baraza la Michezo. Kwanza kupata mashindano haya kuja hapa nchini ni kichocheo na motisha kubwa sana kwa watoto. Maana msimu uliopita vijana wetu wamecheza hapa, mliwaona mpaka wakapatikana hao mabingwa. Bahati imekuwa yao, ngazi hii ya kanda ya CECAFA, mashindano haya yanakuja kuchezwa Tanzania na huenda yakachezwa hapa Dar es Salaam kama tulivyojipanga. Hilo peke yake litatusaidia sana kuwatia ari vijana kwenye mashindano ya msimu huu sasa kujitokeza kwa wingi, kila mwenye kipaji. Lakini pia zitawaongezea ari ya ushindani walimu kwenye maskuli yao kwamba aha, kumbe ukijipanga vizuri ukawa bingwa utaiwakilisha nchi, na kwa vyovyote msimu ujao haitakuwa Tanzania tena, itakuwa nchi nyingine tofauti. Kwa hiyo nitoe wito kwa skuli kujiandaa kuwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya msimu ujao.
Lakini haya ambayo tunayaanza mwezi Januari, ni lazima tuwaambie watu barani Afrika kwamba Tanzania mpira unachezwa kuanzia kwenye ngazi ya maskuli.
Asante sana, nashukuru sana kwanza Azam TV kwa kusaidia kufacilitate maendeleo ya michezo. Huwezi kuzungumzia maendeleo ya michezo nchini bila katika wadau, miongoni mwa wadau ambao wana mchango mkubwa wa maendeleo katika michezo, huwezi kuacha kuwataja Azam TV, na especially katika mchezo wa mpira wa miguu, mchango wao tangia wame invest katika media especially kwenye sports, mchango wao ni mkubwa sana mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo lazima kwa kweli ni wadau ambao wanatakiwa kupongezwa kwa mchango ambao mnautoa katika maendeleo ya michezo. Kwa hiyo tukizungumzia issue ya Fountain Gate ambao ni moja kati ya vituo ambavyo vinatakiwa kuwa vituo vya mfano katika kukuza, sio tu kukuza, kwa maana ya kuibua, kukuza na kuviendeleza vipaji especially katika soka la wanawake. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli Fountain Gate inatakiwa kuwa ndio focal point, yani inatakiwa kuwa kama mifano kwa klabu au kwa academy nyingine ambazo watu wanasajili kwa ajili ya namna ya kujiendeleza. Mimi moja kati ya kitu ambacho kwanza nilianza kujua mchango wa Fountain Gate ni pale ile timu ya under 17 ilivyokwenda kushiriki kule FIFA Women World Cup under 17 kule India. Katika kikosi kile, kitendo cha kuwa na wachezaji 7 katika kikosi cha timu ya taifa ya under 17 women ni moja kati ya kitu ambacho kweli ni mimi yani nilishauona ule mchango, na wale wachezaji wenyewe bahati nzuri mimi nilikuwa nafanya nao mazoezi, nilikuwa nacheza nao yani muda wote mazoezi, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanacho, zile basics za football zile unaziona kabisa wanazo. Kwa hiyo ndio sababu na hata nikasema nitakaporudi, moja kati ya vituo ambavyo nitakwenda kwanza kuviangalia katika utekelezaji wa majukumu ni kituo cha Fountain Gate hapa Dodoma. Kwa hiyo nikapata bahati nzuri, nikaongea na uongozi, nikaenda pale, kile nilichokikuta, na especially baada ya kukuta tena hii program ya under 15, wale mabinti under 15 ambao ndio wanashiriki katika mashindano haya ya shule katika ukanda wa CECAFA, ndio wawakilishi wa Tanzania. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa Fountain Gate ni mifano ya academy ambazo tayari wana zile program za kuendeleza vipaji kuanzia kwenye youth, yani zile development program za kuanzia kwenye kuanzia at least vijana chini ya miaka 10 wanawakuza mpaka anapofika under 17. Kwa hiyo kijana talent, unajua talent identification ni at least miaka 10 kushuka chini. Sasa ukiidentify na ukitengenezea program ya miaka 4 miaka 5 kuikuza grooming program zile, kwa kweli mafanikio, yani mafanikio huwa ni asilimia kubwa sana. Yani kwa maana ya kama ukiweza labda kuzalisha ukiibua vijana 10 alafu ukatengenezea program sahihi, possibility ya zaidi ya 50% kufika juu ni kubwa sana. Yani ukiibua lakini katika chini ya umri wa miaka 10. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kwa Fountain Gate wamefanikiwa na wanatakiwa, na ndio hata siku ile nikawaambia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye kwa kweli ameonesha kwa vitendo ile dhamira ya serikali chini ya Rais wetu Mama Samia ya kuwekeza na kufacilitate michezo na kuitafsiri michezo tofauti na zamani kama ilivyokuwa zamani kwamba michezo ni kwa afya, michezo kwa furaha. Hapana. Michezo ni sosi, ni chanzo cha fedha. Michezo ni ajira kwa vijana. Na sasa hivi ajira sio tu kwa mfano katika football. Zamani ilikuwa nafikiriwa ajira kwa football ni kwa wanaume tu, lakini sasa hivi mpaka mabinti, kama katika hao mabinti katika Fountain Gate kuna mabinti nimeambiwa wameshapata nafasi za kwenda kwa majaribio Uturuki. Kuna wengine wamepata nafasi za kwenda kwa majaribio Canada, ambao wakifanikiwa tayari watakuwa wamepata ajira. Kwa hiyo kwa Fountain Gate kwa kweli moja kati ya vituo ambavyo vinatakiwa kuungwa mkono, na kwa serikali mikono iko wazi, na ndio sababu tukawaambia kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye amekuwa akitekeleza vitu vile kwa vitendo, amezungumza kabisa kwa niaba yake, mimi nilimwakilisha pale Fountain Gate na kuambia kwamba milango ya serikali iko wazi, kama hapa na proposal yoyote serikali iko tayari kufacilitate, kwa sababu ndio wajibu wa serikali. Serikali ni kutengeneza mazingira conducive environment kwa private sector kuinvest. Wewe sema unataka nini. Ndio sababu hata siku ile nilipokwenda pale kwenye Fountain Gate ambao ndio walikuwa wanaibua wanatangaza kwanza timu yao ile ya ambayo inashiriki ligi kuu, lakini pia tukatangaziwa na kabisa kile kikosi cha under 15 ambacho ndio kitashiriki hii michuano ya CECAFA, kwamba sisi tutakuwa muda wote Kwa chochote kile ambacho utakuwa wanakihitaji, tuhakikishe ile timu inashiriki na kufanikiwa katika mashindano haya ambayo tunashukuru Mungu ilikuwa yafanyike Uganda, lakini baadaye TFF katibu mkuu Wilfred Kidao akaniambia mashindano haya yatafanyikia hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hichi kwa wenyeji, manake tayari of course ndio kuna advantage, unapokuwa mwenyeji unakuwa na advantage. Kwa hiyo moja kati ya malengo ni kuhakikisha pia sio tu wanashiriki bali wanabakisha kikombe hicho hapa na kupata nafasi ya kwenda sasa kwenye michuano ya Afrika kama vile ambavyo Simba walikuwa wanaiwakilisha, Simba Queens walikuwa wanawakilisha katika club CAF Champions League kwa women, na tunataka Fountain Gate iwakilishe ukanda wa CECAFA katika michuano hii baada ya kutoa taji hilo hapa Tanzania.
Sodata kabisa. Mashindano haya ya kafu kwa watoto wa kike chini ya umri wa miaka 15 yanataraji kuanza mwakani Januari 15, yani 2023. Tanzania akiwa mwenyeji wa michuano hii yakishirikisha mabingwa wa sekondari kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, yaani CECAFA. Na Tanzania itawakilishwa na timu ya Fountain Gate Academy iliyopo makao makuu ya nchi Dodoma, inayomilikiwa na Jafet Makau. Fountain Gate ni akademi ambayo imeibua vipaji vingi vya soka hapa nchini kwa upande wa timu za taifa za wanawake, wakiwemo jumla ya wachezaji 12 ambao wanazitumikia timu za taifa za wanawake. Katika michuano ya Kombe la Dunia iliyomalizika mwishoni mwa Oktoba 30 mwaka 2022 huko nchini India, Tanzania kwa maana ya Serengeti Girls walishiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza na kufika hatua ya robo fainali, hivyo kuitangaza vyema Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Fountain Gate ilikuwa na jumla ya wachezaji 7 waliokuwa katika kikosi cha Serengeti Girls ambao ni Neema Paul, Hasnati Ubamba, Veronica Mapunda, Rehema Ramadhani, Sheha Tajuma, Joyce Lema na Krista Bahera. Kwa upande wa senior team wapo Protasia Mbunda, Agnes Paranjo, Esther Mabanza, Zawadi Hamisi na Mary Haruni. Na kwa mara nyingine wote ambao wapo katika kikosi cha Serengeti Girls wanahudumu katika kikosi cha senior team, yaani Twiga Stars. Ubingwa wa Fountain Gate ni ubingwa wa Watanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Fountain Gate Academy. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Azam TV.